Wakunga na wataalamu wengine wa afya nchini, tuendelee kufanya kazi kwa weledi, uaminifu kama ambavyo mnafanya. Tutoe huduma kwa wananchi, tunawahudumia vizuri, upendo, lugha zote ziwe zinamhamasisha, zinamfanya mzazi apate kuwa na matumaini. Na hata likitokea la kutokea la Mwenyezi Mungu, anajua huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini sio mpango wa mtu. Nafahamu kwa kada zote za afya zinasimamiwa na miiko na maadili ya taaluma zenu. Endeleeni kuzingatia miiko ile ili muweze kufikia hatua mzuri ya utendaji wa kazi. Chama cha wakunga kiwe mstari wa mbele kukemea baadhi ya wakunga wanaofanya kazi kinyume na maadili. Serikali kwa upande wake haitosita kukaa na chama kueleza yale ambayo yanaiona yanayokiuka maadili, na nitoe rai kwa wananchi pia kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano mzuri kwa wakunga, kwa watendaji wa serikali, kwa maana ndani ya wizara, hususan sekta ya afya kwa ujumla wake. Imarisheni ushirikiano na vyama vya kitaaluma kama hiki cha wakunga ili waweze kutimiza majukumu yao, waweze kuwasilisha mafanikio yao, waweze kueleza pia changamoto zao. Vyama hivi vya kitaaluma ni vyama rafiki vyenye lengo la kuchangia namna ya kuinua kundi la wanataaluma husika. Na kwa hiyo shirikianeni, mkae pamoja, muwe na utaratibu wa kukutana kama ambavyo tunaendelea kukaa pamoja na rais wetu wa TAMA na kupokea yale yanayoendelea kwa wakunga. Chama chetu chenyewe cha wakunga TAMA kiendeleze utaratibu wa kuwajengea uwezo wa wakunga kwa kushirikiana na serikali. Wekeni utaratibu mzuri utakaowezesha kuwafikia wakunga na wataalamu wetu wa sekta hasa sekta ya afya ambao wanatoa huduma kwa mama na mtoto. Najua tuna wengi ambao wanafanya kazi kwa ajili ya mama na mtoto. Wasio wanakutana wao tu wakawacha wakunga. Hata kama kuna NGO ya ndani au nje ya nchi inakuja kwa ajili ya kutamka, kutoa fursa, mafunzo na namna mengine kwa mama na mtoto. Wasikutane tu madaktari wakuu, wauguzi, alafu tukawacha wakunga. Sababu wakunga ndio wanaoshughulikia hasa na kwa afya za mama na mtoto na hasa kwa usalama wao. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu. Serikali inaimarisha mfumo mzima wa rufaa kwa kushirikiana na wadau wanaojulikana kama M-Mama. Maboresho haya yamezingatia sana sehemu ya kutolea huduma za mama na mtoto na kuhakikisha kuwa wodi za watoto wachanga na wale wenye matatizo zinajengwa kwenye hospitali za mikoa, wilaya na baadhi ya vituo vya afya vilivyo kwenye maeneo ya kimkakati. Naposema maeneo ya kimkakati, unaweza kukuta kuna eneo labda kuna machimbo ya madini ambako hukusanya watu wengi. Wengine wako karibu na visiwa ambavyo pia kusafiri kwenda mbali ni ngumu, au kuna kata labda 5, 6, 7 za pamoja unajenga kituo kimoja. Hivyo ni vituo vilivyo kwenye kimkakati. Na kwa hiyo tunaimarisha maeneo haya kuhakikisha mtapeleka vifaa hivi ili viweze kutoa huduma hizi. Na maboresho haya yote yanakwenda tu kuchangia uimarishaji wa utoaji ubora wa huduma zenyewe za afya, na tunataka pia yawaguse moja kwa moja nyie watendaji katika kutenda kazi zenu kwa urahisi, lakini pia yawaguse moja kwa moja wanufaika ambao pia na wenyewe wanufaika kupata huduma za haraka, mzuri, bora, kitu cha namna hiyo. Na sambamba na haya maboresho, tunaendelea kuvutia wananchi wengi kutumia huduma zetu kwenye vituo vikiwemo huduma za afya, kwenye vituo vya afya, hasa kwenye huduma za mama na mtoto. Tunaposema tunavutia huduma hizi ni kuhakikishia usalama wao. Tunataka mama anapokuwa mjamzito awe na uhakika wa kwenda mpaka mwisho na kuondoka na mtoto bila kuhofu kwamba akipata ujauzito kuna possibility ya kufa. Jambo hilo nataka tuliondoe. Na kwa hiyo basi fursa hii ya maboresho haya yanalenga pia kumpa uhakika mama, lakini kuwa na uhakika kwamba tutapata mtoto ambaye atakuja kuchangia maendeleo ya taifa hili.